Na kuitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea na mazoezi na wenzie, tuko naye kambini tangu mwezi wa 9 na mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake. Kwetu sisi ni faida kubwa, kwa sababu dirisha dogo la usajili tutakwenda kumwongeza mtu ambaye tayari ameshazoeana na wenzie, tayari ameshazoea mbinu za mwalimu, tayari ameshakuwa familia ya Simba Sports Club. Maana yake akiingia moja kwa moja anaingia na ubora wake. Ni faida kubwa sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tuwe na subira. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Kwa hiyo bado mwezi mmoja tuanze kula mema ya Elie Mpanzu. Wengine wote waliosalia wako vizuri, na niwaambie ndugu zangu ni wana Simba, moja katika eneo ambalo Simba Sports Club tumejidhatiti sana ni kwenye eneo la utawala, ni kwenye eneo la uongozi, tukiongozwa na Rais Mohamed Dewji. Amefanya uwekezaji mkubwa na amefanya mipango mikubwa kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda sawa sawa. Kwa wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu. Hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka? Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake, kama kitaturidhisha tutahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa, tutawaachia kama tulivyowaachia Chama. Leo tunatajiana majina live, hakuna kutumia kodi, kama tulivyowaachia ukoko sisi baada ya kumaliza kula wali, tutawaachia na yeye. Ni kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, mkataba wake uliisha na tulikuwa na uwezo wa kumchukua. Ndio nakwambia leo tulikuwa na uwezo wa kumchukua Aziz Ki msimu huu, lakini tukafanya tathmini ya kiwango chake. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa na Aziz Ki msimu huu, angekuwa anafanya kama yale aliyofanya Azam Complex juzi. Mwana Simba gani angeridhika na kiwango kile? Kwa sisi tulishaona kiwango chake kitakuwaje, ndio maana tukawaambia bakini naye, na kama haitoshi tukampa mamae. Ubaya ubwela hamuuelewi, mngeujua japo robo ya ubaya ubwela ni mngeama hii nchi. Ndugu zanguni, huu ni mwaka wa raha Simba Sports Club, na kwa wenzetu huu ni mwaka wa shida. Sasa tunao watu wengi hapa.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina Zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.